Men's football team. We get into the under 17 ladies team, that is the Junior Starlets. They will be in action tomorrow against Uganda in the World Cup qualifiers. Davis Mberia, this is a team that you paid close eye to, and we remember they were in the last World Cup, and now, yes, in the Dominican Republic, and now
Dominican.
Alienda Dominican.
Tulikuwa tunaangalia naye bola hapa, but you know it doesn't matter if you were in the but in spirit, Davis, yes, Mildred Cheche, that is the head coach, says that you know they are well prepared to face Uganda. What are your thoughts about this young team? And having in mind that we have 2 or 3 players that have moved to their other age group.
Nahisi kwamba Mildred Cheche ana kibarua kikubwa, na ukiangalia baadhi ya wachezaji ambao anao sasa hivi ni mchanganyiko wa wachezaji wazoefu na wachezaji wachanga, na wengi wao ni wachezaji wachanga, manake wachezaji wengi ambao walicheza katika kombe la dunia kule Dominican wameweza kupiga hatua na kujiunga na timu ya taifa ya wale wazoefu wa Harambee Starlets. Na ukiangalia upinzani wao, angalia Uganda ni baadhi ya timu nzuri katika kombe la dunia kule Dominican, waliweza kupiga hatua katika raundi ya pili na wakaweza kuwapiga Namibia mabao 18 kwa nunge, na Starlets hawakuweza kupiga hatua kupita hatua ya hasa raundi ya kwanza.
Makundi.
Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba kocha Cheryl Bote ambaye ni raia wa Afrika Kusini amezungumzia hapo jana, nikimsikiza vizuri, akasema kwamba kikosi chake kiko sawa na baadhi ya wachezaji wengi aliowatumia katika kombe la dunia kule Dominican ndio wanaenda kucheza, lakini pia hajapuuzilia mbali wale wachezaji kutoka humu nchini ambao pakubwa anasema kwamba wana uchu wa kuweza kufuzu tena katika kombe la dunia. Kwa hivyo mkondo wa kwanza, iwapo kocha Mildred Cheche atataka kupiga hatua na kuweza kukutana katika raundi ya pili na Cameroon ama kwa upande mwingine na Djibouti, mmoja wao atakayeshinda itabidi aweze kupiga sare na kwa ufasaha aweze kutoa ushindi.
Davis, tuache story mingi. Who's under pressure? Is it Mildred Cheche or Uganda?
Nahisi kwamba Mildred Cheche ana shinikizo ugenini, manake ana shinikizo la kufuzu kwa mara ya pili angalau kombe la dunia. Uganda hawana shinikizo, wapo nyumbani na wana kikosi ambacho kilicheza kombe la dunia, kipo sawa.
Kipo sawa, of course. Those are some
Kila mtu ana shinikizo.
No, labda huko na shinikizo, but sisi wa Kenya tuna mahitaji.
Na McCarthy anafaa atembee kwa Mildred. Tajifunza mengi sana.
Lakini utambue kwamba Mildred hafanyi kazi peke yake, manake ukiangalia kikosi ambacho kilienda Dominican, Yes, benchi
Kuna kikosi cha ufundi.
Kikosi
la kiufundi lipo sawa likiongozwa na Stanley Okumbi.
na nakubaliana nawe, hata yeye afuate hayo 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 na kikosi cha ufundi, ama wasemaje Sedo?
So, Cedric, I will not want you to give your input on that, but of course we have a lot that you have to give your thoughts on. But of course, we are looking forward to the national under-17 women's team, rather girls team, not the women's, the girls team taking part in the World Cup qualifiers tomorrow. They will be taking on Uganda at 4 p.m. Kenyan time, and everybody, of course, is focused on how they will perform, having in mind that they are just from the World Cup that took place in the Dominican, and we are waiting to see whether they will be appearing at the global event for a second time in a row. So our eyes will be on the Junior Starlets who will be playing Uganda tomorrow. Aside from that, of course, we've spoken about the